Karibu sana kufahamu zaidi kuhusiana na kuku wa ajabu na ni ghali sana duniani. Unaweza ukashangaa, ila ndivyo hivyo kuwa Mungu ameumba viumbe wengine ambao pengine katika maisha yako viumbe wengine hutoweza kuwaona, lakini sio kwa kuku aina hii ya Ayam Cemani ambao kila kitu kwenye miili yao ni cheusi, kuanzia manyoya yao, nyama na hadi mayai wanayototoa. Kuku hao ambao wanapatikana kwa wingi nchini Indonesia walianza kugundulika karne ya 17 kwenye visiwa vya Java na walikuwa wakitumika zaidi kwenye imani za kidini kwa kuwaabudu kuku hao. Kuku hao ambao hata hivyo viungo vyao vya ndani kama ulimi, maini, filigisi, utumbo na mifupa vyote vina rangi nyeusi. Walianza kuingia kwa mara ya kwanza barani Ulaya mnamo mwaka 1998 kwa ajili ya utafiti wa kibiolojia kwenye nchi za Uholanzi, Ujerumani, Slovakia pamoja na Czech Republic. Asili ya kuku hao linatokana na kijiji ambacho kuku hao walianza kupatikana katika karne ya 12. Yaani jina la Ayam maana yake ni chicken na Kameni ni kijiji kilichopo kwenye kisiwa cha Java huko Indonesia. Kwa mujibu wa mfugaji na mtaalamu wa masuala ya ndege wanaoliwa Bwana Paulo Bradshaw kutoka Marekani, kwenye mahojiano yake ya mara ya kwanza kupitia mtandao wa Green Fire Farm, amesema mayai yake yana virutubisho mara mbili ya kuku wa kawaida na pia hata nyama yake ina utofauti kidogo na kuku wa kawaida. Ingawaje bado hakuna tafiti zozote za kibiolojia kuhusu ukweli huo, lakini watu wengi wa Indonesia wanaamini ulaji wa mayai mabichi ya kuku hao huondoa sumu mwilini na tiba kwa akina mama wanaoshikwa na uchungu wa uzazi kwa muda mrefu. Mpaka sasa ni utafiti mmoja tu uliofanywa na mwanasayansi anajulikana kwa jina la Jan Stevelink kutoka Uholanzi, ambaye alibaini kuwa rangi nyeusi ya kuku hao inatokana na ongezeko la rangi kwenye tishu baada ya mabadiliko ya kijenetiki yajulikanayo kwa jina la fibromelanosis. Kuku hao ambao wamejizolea umaarufu nchini Indonesia wamempa jina la gari la kifahari aina ya Lamborghini na hao wanamuita Lamborghini of Poultry. Kuku hao wana uzito wa kilogramu 2 mpaka na nusu kwa majogoo, na pia kwa kuku ambaye anaitetea ni kilogramu 1 mpaka na robo hivi wanafikia. Mayai yao pia ni nadra sana kuona wakitamia. Kwa bei ya Marekani, yai moja la kuku hao huuzwa mpaka dola 130 sawa na shilingi 200,000, na pia kuku mzima anauzwa dola 2500 sawa na shilingi milioni 5 na laki 5 kwa hela za Kitanzania. Asante sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV kwa kuwa pamoja nami kufuatilia makala hii. Naamini kwa namna moja ama nyingine umepata kufahamu zaidi kuhusiana na kuku huyu. Endelea kushusha comment kupitia chini hapo, na pia unaweza kulike pia na kuweza kufollow kupitia Instagram account yetu, na pia kusubscribe ili kuweza kupata matukio mbalimbali. Jina langu naitwa Patrick Karol, tukutane tena next time. Asante.